Hapa sisi tunatafuta kula za Mama Samia kwa kiwango kikubwa. Hatutafuti kula ili mradi tumepata kula. Tunaamini atashinda, lakini tunataka ashinde kwa heshima kama mwanamke jasiri Mama Samia. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndugu zangu, wale wote ambao tuko tofauti, tuliopo hapa ndani, tumalize tofauti zetu leo hapa, tupeane mikono, tukawatengeneze wa nje ambao bado tofauti zao hawajamaliza. Tukifanya hivyo, mimi naamini kila mmoja moyo wake utatoka safi. Atakayekataa kumaliza tofauti hapa ndani, ujue huyo mtu bado ana kihujumu chama chetu chini kwa chini, tutakula naye sahani moja. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi. Kama wenye viti washapatikana, diwani tunaye, tulishasema toka mwanzo, diwani tunaye wa Chama cha Mapinduzi hadi pale muda utakapofika. Lakini mbunge tunaye wa Chama cha Mapinduzi hadi muda utakapofika. Lakini rais tunaye na tayari ndio mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi atakayekwenda kupeperusha bendera yetu akiwa na mgombea mwenzake Dr. Emmanuel Nchimbi. Kwa hiyo niwaombe kwa sasa sote tutoke tukatafute kura za ushindi za Chama cha Mapinduzi. Tumesema muda ukifika hakuna Meyani, hakuna Fredi, wote wataingia kuwa wagombea waweze kutafuta kura zao wao kama wao. CCM oye! Mmenielewa ndugu zangu?
Kwa kwanza binafsi naomba kutoa pongezi nyingi sana kwa chama changu cha Mapinduzi, na pongezi hizo kwa kweli, Mheshimiwa Katibu, utaratibu huu mpya wa uchaguzi umerudisha uhai mkubwa sana kwenye chama chetu. Umerudisha uhai mkubwa sana kwenye chama chetu. Kwa miaka mingi tulikuwa tunaongea habari ya mabalozi ya mabalozi, lakini kwa sasa hivi uhalisia na umuhimu wa balozi wetu wa shina unazidi kuonekana kwa heshima kubwa sana. Nafahamu haya ni mafunzo ambayo mnakuja ya kichama ya kuelezea taratibu za uchaguzi. Natumaini yanaendelea vizuri kutoka maelekezo kule juu. Na sisi lakini kama wana CCM tunakwenda leo kuzindua mradi wa maji. Na mimi kwenye mradi huu pia naendelea na ziara ambayo nilianza nayo tangu wiki iliyopita. Nimejaribu kuwaambia wenzangu wana Monduli na nikiwakumbusha vizuri sana. Nikaambia mambo ambayo yanafanyika kwa wilaya yetu ambayo yamefanyika kwa miaka hii minne na Mama Samia Suluhu Hassan, nimesema jana, ni upendo na upendeleo kwa jimbo la Monduli kubwa sana. Kuna upendo ambao tunajua Mama Samia anao kwa wananchi wote wa Tanzania, lakini waambie aliyofanyika Monduli ni zaidi, ni upendeleo zaidi. Tumependelewa sana. Imefanyika ndani ya miaka hii minne mitano, imefanyika miradi ambayo haikuwa kwenye ahadi zozote za chama, lakini kwa sababu ya usumbufu Mama Samia alitusikia, akafahamu kiwa maendeleo ya watu wa Monduli, akasema nimewasikia na nitawafanyia, na ametutendea kweli kweli.
Unajua Fredi, wewe sisi tunakuangalia kwenye vioo kule, alafu tunasema kijana mpole, hata asemi sijui na nini na nini, lakini ukiangalia undani unachofanya ni kazi kubwa sana katika jimbo la Monduli. Sasa bahati nzuri mimi nafarijika kwa sababu umewakuta viongozi hapa. Hawa ni viongozi hawa, walikuwa wanaendeshewa semina na bahati nzuri walikuwa wanataka wamuone mbunge wao, na kwa bahati nzuri tuliwatuliza hapa, wengine wameshaondoka. Shida wanataka wamuone nani? Mbunge. Sasa jamani, si mmemuona? Haya, ile semina bado mnaikumbuka au mnakumbuka mabiki?